Yangu yamefunguka. Naweza nikatabiri kama navyoiona. Njoo, njoo, njoo nikupe zako. Naweza nikafungua watu. Nisikilize In the name of Jesus.
Tabiria. Hey!
Nimekuona unachechemea. Unachechemea kwa ajili ya nini?
Mguu wangu ulivunjika.
Ulivunjika?
Ndio.
Katika mazingira gani?
Nidondoka kwenye ngazi mbili.
Ajali.
Eh?
Si ni ajali?
Eh, nilidondoka.
Unajua ajali unaweza kujipatia hata jikoni.
Ndio, nilidondoka.
Lini hiyo?
Mwezi mmoja na nusu umepita.
Mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Na mguu ukavunjika.
Eh, ukavunjika hapa chini.
Ni uchawi tu alikutegea. Na leo ishara ni kwamba Mungu amekuleta hapa nikuponye.
Amina.
Nitaunganisha miguu yako.
Amina.
Na Mungu ananiambia nisiunganishe miguu tu. Kuna watu wanaroga huku.
Fire.
Nitaunganisha na ndoa yako.
Amen.
Umeolewa sio?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Mnasumbuana.
Ndio sana, nimetoka nyumbani.
Mnasumbuana vibaya mno.
Sana.
Ah, nani ametoka nyumbani?
Mimi hapa.
Wewe umekimbia nyumbani.
Ndio.
Eh, mnasumbuana. Mnasumbuana.
Hey!
Unasumbuana na mume wako kwa sababu ya wivu.
Nabii Zoom.
Hapana, anasema ataniua.
Alisema atakuua kwa sababu unafuatilia sana simu yake.
Zoom.
Hebu kwanza hichi ambacho nakiona. Naona umevaa nguo nyeupe. Alafu naona una kitu kama ya kupimia. Unafanya kazi gani?
Nesi.
Nesi. Okay. Huyu kule hataki kunielewa. Hivi naweza nikaongea naye kidogo?
Ndio, Ndio.
Naweza nikaongea naye. Baba ananitajia jina.
Aha.
Ananiambia mrudishe kwa mume wake.
Ah.
Maana mume wake yule aliyetaka kumuua atakwenda kugeuzwa kuwa mchungaji.
Aha.
Amen.
Maana jina la mume wake na nanong'onezwa ni jina la mchungaji.
Ah.
Babake na Yohana Mbatizaji alikuwa anaitwa nani? Babake na Yohana Mbatizaji. Nani?
Zekaria.
Zekaria.
Yes.
Muulize kama namjua Zekaria.
Unamjua Zekaria?
Mume wangu.
Nani huyo?
Mume wangu.
Amen.
Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni roho. Profesa.
Baba ananiambia anarudisha ndoa yako.
Yes.
Amina.
Na kama umekimbia nyumbani usikimbie tena nyumbani.
Amen.
Amina.
Maana yule Paulo aliyekuwa muuaji leo ni mtume anayeandika vitabu zaidi ya wengine wote.
Amen.
Unajua mume wako hivi ninavyoongea roho ya uchungaji umemvaa.
Amina.
Wewe ni mama mchungaji.
Amen.
Unataka utaki?
Nataka.
Au nimgeuze kuwa mganga wa kienyeji?
Nataka kuwa mama
Haya, mama mchungaji, sema mimi.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Amen.
Naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Ongea nasi nabii.
Na baba ananiambia, sijui kama unaweza ukaelewa ninachonong'onezwa na roho.
Ah.
Ananiambia sasa watoto wako wawili watakuwa na raha.
Amen.
Maana hata watoto wako pia naona wamekimbia, wametawanyika. Na huyu mtoto wa kwanza ni wa kike na mtoto wa pili ni wa kike.
Ndio.
Ah, watoto wote ni wa kike.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mtoto wa kwanza ni Yakobo alipokwisha kufanya kazi miaka 7.
Yes.
Alipewa mwanamke gani?
Lea.
Lea ni nani?
Mwanangu wa kwanza.
Amen. Zoom, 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 zoom.
Mtu mwenye roho ya kuwasaidia watu.
Yes.
Anaitwa na moyo gani?
Samaria.
Ah? Kwa Kiingereza He has got charity heart.
Pendo. Mwanangu anaitwa Charity.
Sniper! Ah, yeah.
Mimi sasa naweza nikagairi kutabiri niachane na mambo.
Nabii, nabii.
Look at me. Look at me. Baba ananiambia. Listen to me.
Yes sir.
Baba ananiambia.
Yes sir.
Ndoa yako imerudi.
Asante.
Ndoa yako imefanya nini?
Imerudi.
Na ishara kwamba ndoa yako imerudi. Nimekuona umevaa nguo. Wengine wanapandishwa cheo, wewe upandi. Uongo kweli?
Ni kweli.
Daraja zile haujawahi kupanda.
Pige teke nabii mpeleke.
Baba ananiambia nakupandisha.
Amen.
Nakupandisha.
Amen.
Nakupandisha.
Amen.
Nakupandisha.
Amen.
Nakupandisha.
Amen.
Mara ngapi?
Mara 5.
Mpaka mwezi wa 5 mwakani utakuwa umepandishwa madaraja 5 juu.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu mmoja anaamini ikawe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Na huu mguu uliosadikika kwamba imevunjika, nimeuponya.
Oh yes. Amen.
Hawataki.
Asante Yesu.
Hawataki. Unaitwa nani?
Asante Yesu.
Unaitwa nani?
Mwema.
Mwema. Kila nikisearch jina lako kwenye ulimwengu wa kiroho mimi sioni, ila nashangaa napewa jina la watoto wako na mume wako. Mwema. Mungu ananiambia ameponya mguu wako.
Amina.
Huu mguu uliovunjika haukuvunjika, ilikuwa tu ni njama tu ya adui.
Yes, sniper.
Na mimi nimeunganisha mfupa.
Asante Yesu.
Na sasa nisikilize. Nimechukua ile mifupa iliyokuwa imesagika sagika.
Oh, yes.
Hawataki. Na kama ungeshangilia adui yako apatwe na ajali ya bodaboda sasa hivi.
Amen.